Sasa leo nataka niwafundishe kitu watu wanaotumia Lovable kwenye upande wa coding. Watu wengi wanatumia Lovable. It's a good tool unaweza kutumia ambapo database yake wanatumia Supabase. So inakuwa ni kama closed system ambayo inakupa uhuru wa kufanya prompting na kudeploy hapo hapo. Wengine kabisa wameshalipia, wameshaweka kwenye live domain na project ziko hewani. Lakini ukitaka kufanya mabadiliko mpaka ulipie dola 20, ile dola 25 zile tokeni zao ili uweze kufanya mabadiliko. Kuna njia ya pili ambayo unaweza ukatumia model za bei ndogo kufanya mabadiliko kwenye website yako ya Lovable. So hautakuwa unalipia tena subscription za Lovable sana sana. Kwa mfano, unahitaji kufanya mabadiliko makubwa, lakini zile token 200, token za dola 20 hazitatosha. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kutumia model za bei ndogo, either utumie Codex ambayo ni kutoka kwenye ChatGPT ambayo inapatikana kama unatumia ChatGPT ya Pro ya shilingi 49,000. Kuanzia ChatGPT ya shilingi 49,000 unapata Codex. Lakini pia jinsi gani unaweza kutumia DeepSeek version 4. DeepSeek V4 version 4 iko smart kama Codex, inaendana inaelekeana na Claude, yani zinafukuzana sasa hivi. Kwa hiyo kama ulikuwa na idea za mwezi uliopita, toa hizo kichwani mwako. Lakini pia kuna Z.ai API zao ambapo wanatoa model za hizi models zinaitwa GLM, sasa hivi wako 4.7 na yenyewe iko very smart. Sasa DeepSeek na GLM 4.7 ni kwamba wanachaji pesa kidogo kuliko token provider yoyote. Kwa ina maana ukiwa na DeepSeek, kwa mfano DeepSeek ukiwa na token za dola 5 sawa na 12,000, 13,000 hivi, 14,000 based on rate exchange, unaweza kutengeneza website mpaka tano au project kama ni system kama tatu mpaka nne kama uko experienced na kama unatumia skills kutoka RodLine.